Kimomo nasema mama, kwa nini umeamua unifanyie hivi? Kuna siku mama yangu amekuja nyumbani. Ametoka kazini unnecessarily, sielewi, akanichukua, Clay, twende sokoni. Tumeenda sokoni. Ni jambo zuri. Niko na mamangu tunaenda sokoni. Tumefika sokoni, muda kurudi analazimisha tupitie kwa rafiki yake. Angaona it's okay nisibishane na mama. Tukapitia kwa rafiki yake. Tumefika kwa rafiki yake, kitu anachokifanya wananiforce mimi niingie ndani, mimi sitaki. Mimi naenda kufanya nini nyumba nzima na wanawake? Akaambia wewe acha ujinga twende. Akanivuta. Hamwezi amini kitu hicho kipekee kilichokuwa kinanipa stress ya kuingia kwenye ile nyumba. Ni nikivua viatu. Wale watu watakaaje sebleni? Kweli nimefika nikavua viatu, nikakaa zangu kama gentleman. Nikakunja nne. Mama alivyoona watu wote wamefika sebleni, akaamua aropoke. Nakwambia kafue socks wa mbwa. Yaani mamangu kuongea hivyo haikuniuma. Unajua kinachoniuma tulikuwa tuko kina nani? Tulikuwa kina Dorini. Guys, nimezaliwa tarehe 7 mwezi wa 12 na miaka 26 sasa hivi. Ni jambo kumshukuru Mungu. Yeah, and I'm not single. Kuna watu wakasema oh my God, damn, Gina subiri atoke hapa. Now my girlfriend is waiting for me in Dar es Salaam. Sasa tarehe 7 mwezi wa 12 ilinikumbusha flashback ya miaka 8 nyuma. Niliachwaga siku ya birthday yangu. Hivi unajua kuna kuachwa ghafla, kuna kuachwa out of nowhere, na kuna kuachwa mchana. Mimi hiyo miacho yote ilitokea kwa wakati mmoja. Tena niliachiwa Facebook. Kwamba ilinichukua siku 4 kujua nimeachwa. Sababu nilikuwa nategemea simu ya mama. Kwa hiyo mimi kila siku natuma no text sijibiwi, kumbe Facebook nina lijumbe langu. Kitu kilichoniuma sio kwamba nimeachwa siku ya birthday yangu au nimeachwa. Kilichoniuma nimeachwa kwa broken English. I hope you won't mind nikisoma message niliyoachwa nayo. Clayton, I know you love me so, so, so. I so sorry. I tried almost 2 times to twice you, but my heart did not conquer for you. I dumped you first time. I tried to stay, but my heart was pushing, pushing me away. So I'm sorry, I cannot date you no more. Happy birthday, have a blast, and I'm sorry sina zawadi. Wewe unahisi nilijibu nini? Kama chali wa Arusha. Wewe unahisi nilimjibuje? Nikamwambia hivi, Doreen. Nikamwambia Doreen, I really love you. Unachonifanyia mimi hivi, Mungu anakiona. Ila anyway, I wish you the best in your life. Stay blessed, mama. Amina. Kinachosikitisha ni nini? Yale maombi yangu amefanya kazi kwa Doreen, kafanikiwa. Sasa hivi daktari. Doreen anaendesha mama. Doreen ana view status zangu afa anaambia wenzake hivi, look at this guy. He's my ex. Hivi nilimuoneaga huruma how? Eti sasa hivi he tends to be a comedian. Eti anachekesha watu huko. I'm a doctor now. Look at you. You could destroy my future. Na unajua kwa nini Doreen anahisi ninge destroy her future? Kwa sababu mimi sasa hivi ni baba. Nina mtoto anaitwa Edward. Anatimiza miaka 5 mwaka huu mwezi wa 3. Mnipigie makofi, nimemzaa kwa shida sana. Nimempata kwa shida sana. Mtoto wangu nilimpata kipindi cha project ya form 6.